Masikonde, Narok Town, atakuwa akitafuta kiti ya MCA, tuko na by election hapo, atatafuta kwa tikiti ya chama ya Wamunyoro. Huyu kijana alishindwa na kura 87 Kajiado West, anaitwa Moses Konana, alikuwa ODM, sasa ni mtu ya Wamunyoro. Huyu anaitwa Chege, anatoka kule Kitengela, pia atakuwa akitafuta nafasi ya kuwa mjumbe. Huyu kijana anasimama Oloisirikon Sholinge, mahali inaitwa Kajiado East kwa chama ya Wamunyoro. Lemein anasimama kule Narok West, atakuwa akitafuta nafasi ya kuwa mjumbe. Punywa anasimama pale Suswa Ward MCA na ni mtu yetu ya roho. Yes, Mosiro Ward, Kimelok, Narok East. Huyu ni MCA sitting wa ODM pale Isinya, anatafuta nafasi ya kuwa mbunge, amekuwa miaka 20, 10 years councillor, 10 years MCA. Asante sana. Huyu ni Getao, anasimamanga pale Kajiado West, anatafuta nafasi ya kuwa mbunge. Huyu kijana pia anatoka kule Kajiado East, Kaptei Original, pia anatafutaga nafasi ya kuwa mjumbe. Asante sana. Haya, Christine pia, huyu ni mama yetu, mtu wa ground anaelewa kazi. Pigieni yeye makofi. Hii kijana anaitwa Kanchori, alikuwa MCA, anatafuta nafasi ya kuwa mbunge, ni wakili, anatafuta nafasi ya kuwa mbunge wa Senate. Asante sana, tumpigie makofi. Nikimalizia, nataka tu niseme jambo limoja. Kama watu wa Kajiado na Narok, sisi tuko tayari kuunda serikali ile inakuja. President amekuwa na tabia mbaya. Unaita mikutano, uiti viongozi wale ambao wanapangaga kazi. Unapanga tabia mbaya kuingilia mashamba ya watu. Tumesema Narok na Kajiado, hutaingilia mashamba yetu milele na milele. Number 2, saa yote unalalamika ati tunaongea kuhusu Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Kwa sababu aliharibu NHIF, akaleta SHA na iko na mashida mingi. Ruto must. Kwa sababu aliharibu university funding model, akatoa HELB. Ruto must. Kwa sababu Ruto ako na tabia ya kuangalia askari wakipiga marisasi binadamu wanakufa kwa mashamba yao na kurushia tear gas. Ruto must. Na kwa sababu Ruto, serikali yako has overseen the death of a member of parliament sitting, yani mjumbe amekalia kiti, you cannot guarantee security. Ruto must. Na kwa sababu ya ufisadi, ufedhuli, tabia mbaya, Ruto must.
Asa, unajua mtu mwenye anasema Ruto must go, mimi siwezi kataza hata akiongea mpaka jioni, mimi anasema ile mimi lugha mimi naelewa. Watu ya Wamunyoro na watu ambao mko hapa, unajua tumepata mgeni anaitwa Dr. Fred Matiang'i, na unajua area iko na maneno mingi, so inaweza kuwa hajashika network vile mambo inaenda hapa. So nikisema harambee, mseme one time ndiye ajue mambo vile inaenda hapa, na mseme kwa nguvu ndiye ajue hapa vile mambo yanaenda. Harambee! Harambee! William Ruto, Kasongo, Kasongo, uongo. Dr. Fred Matiang'i, hiyo ndio mambo inaendelea hapa. So hata wewe ukiongea ujue vile unapanga mambo yako nini nini, mambo yote vile utasema, vile utapanga, ukisema, ukienda nini, bora imalizikie tu na kusema one time. Sisi wote tutakuwa tunasema maneno moja ambayo wewe unasema. Useme barabara ijengwe, hospitali, Kenya ishikane, iwachane, iende mbele, kando, katikati, chai, mbele, nini. Bora umalizie tu na kusema must go, mambo itakuwa sawa sawa. Nataka na by the way, hapa kuna declaration pia imefanywa.